Na msikilizaji, tunaendelea na simulizi ya ndugu yetu Lwanda Magere ambaye tuko naye hapa katika Situsahau ya Radio Free Africa. Upo nami Michael Noel, nikusihi sasa twende moja kwa moja tuangalie ama tusikilize kile ambacho kilitokea hasa kwa huyu dada wa kazi ambaye alikuwa naye, ambaye inaonekana kabisa hakuwa binadamu wa kawaida. Magere, nini ambacho kilifuata? Umeeleza hapo sasa yule dada baada ya kuamka kaanza kusimulia namna ambavyo ninyi kutii masharti yale kumemnusuru naye kutokuuawa na wale ndugu ambao walifika pale, na amesema hakuwa binadamu wa kawaida. Tuendelee sasa.
Ndio. Sasa baadaye alipoamka ndo akawa ametueleza hiyo hali iliyomkuta kwamba nyinyi ndo mlinisaidia mimi mpaka hivi sasa nimepona, lakini singekuwa nyinyi, huyo mlinzi kwa mambo aliyoyafanya ilikuwa ninaondoka duniani na ningekufa. Basi tuliongea pale usiku huo, kwa sababu na muda pia ulikuwa umeenda, ilikuwa usiku kama saa 7 saa 8. Ilibidi tuelekee vyumbani mwetu kulala, kila mtu akaingia kwenye chumba chake kwenda kulala. Ye kama kawaida analala na yule dada yangu mwingine nilikuwa namfuata mimi.
Hamkuogopa?
Hali ya uoga ilikuwepo ndugu mtangazaji, kwa ile hali hakuna mtu ambaye alikuwa ana uoga. Na ukitaka kuzingatia, sielewi kama tulikuwa tumefungwa au vipi. Hakuna mtu aliyekuwa na wazo mpaka wakati huo la kumpigia mama simu wala kumpigia baba simu na kumueleza hali tuliokuwa tumekutana nayo hapo.
Na hilo pilau ambalo lilipikwa siku hiyo, hao wageni walipofika pale walikula?
Hapana, wageni kwanza hatukuwaona. Na pili sielewi kama walikula, kwa sababu pia hata walipokuja pale kuja kimazingara, kwa sielewi kama walikula au hawakula, lakini ile pilau tulikula sisi kwa siku hiyo mchana. Yes.
Na usingizi ulikuja kwa upande wako?
Usingizi ndugu mtangazaji ulikuwa mangamungamu sana. Yaani usiku huo sikulala, ilikuwa ni mangamungamu sana. Baadaye usiku sasa ilipofika usiku, kwa sababu yule dada Ashura alikuwa amemueleza dada kwamba mambo alikuwa amefanya ni yule mlinzi alikuwa amelewa pombe. Sasa dada alitoka nje kwenda kumtafuta, kwenda kumwangalia hali iliyokuwa imempata mlinzi. Kwa sababu kwa akili ya kawaida kutokana na yale masharti tuliokuwa tumeambiwa, tulijua pengine yule mlinzi anaweza kuwa amekufa. Kweli dada alitoka nje usiku huo na sisi pia tukawa tumetoka, akaanza kumtafuta yule mlinzi, tukamuita sana, mzee Mniko, mzee Mniko, lakini hayupo. Tulijaribu mpaka kutoka nje kabisa ya geti usiku huo na tochi, dada anamulika mzee Mniko, lakini hakuitikia. Basi yule dada mimi namfuata alimwambia labda pengine labda atakuwa ametoka tu, kwa sababu kuna muda pia anatokaga tu usiku, kuna uwezi, yule ni mtu mzima na ni mlinzi, hatuwezi lakini nahisi atakuwepo tu haya mazingira. Nyie turudini ndani tukalale, asubuhi tutajua, kwa sababu asubuhi hawezi kuondoka, lazima aage. Na kama yupo tutaelewa, na kama hayupo tutajua. Basi tukalala siku hiyo. Kweli asubuhi tukawa tumeamka pale kama kawaida. Basi nakumbuka mimi kabla ya kwenda shule asubuhi huwaga ninaamka, make pale nyumbani kwa kuna migomba. Kwa kuna migomba na pia kwa kuna maua. Kwa lazima nichukue kwanza asubuhi sana nimwagilie maua, nimwagilie migomba, kila kitu pale. Sasa nakumbuka siku hiyo wakati nachukua mpira niende kuchomeka bombani ili nifungue maji sasa nianze kumwagilia ile migomba na maua pamoja na miti mingine. Pembeni ya bomba lile kwa kuna tenki ambalo limetengenezwa kwa kusilibwa na simenti, ambalo maji ya mvua yalikuwa yakinyesha yanaingia kwenye lile tenki. Sasa kwa pembeni pale kwenye lile tenki kwa kuna mchungwa. Sasa kwenye ule mchungwa ile nimeenda tu kufunga lile bomba, kuchomeka ule mpira kwenye lile bomba, nikamwona mzee Mniko kalala pale chini.
Huyo mlinzi.
Huyo mlinzi. Nilishtuka sana ndugu mtangazaji, kwa sababu haikuwa hali ya kawaida, kwa sababu walimtafuta sana usiku na asubuhi kulipokucha waliendelea kumtafuta lakini hakupatikana. Kwa mimi nilivyomuona pale nikatoka mbio moja kwa moja. Nikawa nimeenda kumuita dada. Nikamwambia dada, mzee Mniko yuko pale, nimemuona kalala, amelala pale, maana najaribu kumshtua, kumwamsha haamki, hebu twendeni. Basi tukatoka, mimi dada zangu wale wawili, yule dada yetu Ashura mfanyakazi, yeye akawa ndani amebaki ndani. Kwa tulipofika pale, dada akaanza kumuita, mzee Mniko, tunamtikisa hivi kabisa haamki. Basi Dada yetu mkubwa akamwambia dada mdogo anayemfuata, akamwambia hebu nenda umwambie Ashura aje. Kwa hiyo Ashura alipokuja pale akasema msimguse, msimguse, nisubirini nije.
Huyo binti wa kazi
Huyo binti wa kazi. Huyo binti wa kazi akaenda ndani. Alipoenda ndani akaja amevaa ushungi. Amevaa nguo ambazo ilikuwa ni nguo nyeusi zile za ndugu zetu Waislamu wanavovaa, akawa amejifunga na ushungi, akaja pale
ni baibui,
baibui. Alipofika pale akasema mbebeni mpelekeni ndani. Kwa tukambeba moja kwa moja, dada zangu akamshika.
ni tunasema ni hijabu, sio?
Yani hijabu, akawa amevaa hijabu, amevaa na nguo, gauni lake zuri tu la kupendeza lilikuwa jeusi. Kwa akasema mshikeni mpelekeni ndani. Kwa dada yangu mmoja akashika mikono, mwingine akashika miguu, na mimi pia nikawa nimesaidia pale. Kwa tukawa tumempeleka ndani, tukamuingiza mpaka kwenye kile chumba ambacho anakaa yule dada Ashura na yule dada yangu naye mfuata mimi. Kwa hiyo akasema mwekeni hapo. Kwa tukamweka pale. Baadaye alimshika. Kwa alivyomshika akawa ameamka. Alivyoamka hakuongea. Alikuwa haongei. Kwa hata tukimwambia kitu anatusikia lakini haongei. Akawa bubu kabisa yule mzee, akawa bubu kabisa. Baadaye yule dada Ashura alikuwa asikii yule mzee, yani asikii, alikuwa haongei wala kusikia. Alichokuwa anakiona yeye tukimfanyia ishara. Sasa dada Ashura akasema hivi, akamwambia dada yangu, akamwambia yule mzee, akamwambia kaa uangalie mashariki. Sasa hakuelewa kitu, ikabidi dada sasa, dada alijiongeza, akaenda akachukua kalamu na karatasi, akamwandikia kwamba huyu dada anasema kaa uangalie mashariki. Kwa baada ya kusoma ile karatasi akageuka kweli, akakaa akaangalia mashariki. Basi kuna maneno alianza kuyatamka pale dada Ashura, akayatamka pale, akayatamka. Baadaye tukaanza kusikia kwenye kile chumba marashi makali, yani marashi makali kwenye kile chumba. Alafu baadaye kukatokea kama ukimya, ukimya wa kutisha wa ghafla.
Asubuhi hiyo.
Asubuhi ilikuwa mida ya saa 3. Sasa hapo mida kama ya saa 3 mimi sijaenda na kipindi kile ilikuwa ni likizo kwa sababu ilikuwa ni mwezi wa 12 mwaka 2000 hiyo kuelekea mwaka 2001. Basi baadaye ya kuwa tumesikia ukimya huo ukatokea mwangwi. Tukaanza kusikia kama vicheko vya watu wanacheka. Wanacheka humo ndani. Watu wanajiuliza ni nini hiki? Wanacheka lakini hatuwaoni. Baadaye imeendelea kukawa tena kuna hali fulani ya ukimya. Sasa baada ya hilo tukio yule mzee akawa ameanguka chini amepoteza fahamu. Baada ya hilo tukio ukapita tena ukimya, yule mzee sasa akaamka. Alipoamka akawa kama mtu ambaye amepigwa na bumbuazi. Anaanza kushangaa shangaa. Hapa nipo wapi na nafanya nini? Ndio swali lake la kwanza kabisa kuuliza. Sister akamwambia twende ukale. Ya, sister akamchukua hiyo asubuhi, akampeleka kanywa chai asubuhi pale. Baadaye sasa ufahamu wake sio kwa umekuja na kile ufahamu ulikuwa umekuja. Sasa yule mzee alielewa kabisa sababu ya yeye kuwa pale ni nini. Na hisi alipata ufahamu kwamba huyu mtu aliwahi kuniambia kama nisinywe pombe na nilipokunywa pombe labda ndo zisababisha mimi kuwa hivi. Sasa baadaye alipomaliza pale kunywa chai, yule mzee alikuwa ni mtata. Akaanza kugomba kwa Kikurya, anabwata sana kwa Kikurya. Akawa anamtukana yule dada matusi fulani ya Kikurya ambayo sio mazuri kuyataja. Yes. Basi baadaye akamwambia pale dada yetu mkubwa, akamwambia hivi kwa Kikurya. Sasa alimwambia kwa Kikurya kwa sababu ndugu mtangazaji Kikurya anakisikia, kwa sababu pia nimekaa kule vizuri naelewa. Akamwambia kwa Kikurya sasa. Akamwambia kwamba nitakaporudi jioni nikija mwambieni nisimkute huyo mwanamke hapa. Sasa kuna neno fulani alilitaja la Kikurya, ni tusi la kumtusi mwanamke ambaye kwa jamii za Kikurya hajatahiriwa. Sasa kuna neno alilitamka pale. Kwa akasema mwambieni nikija nisimkute huyu hapa. Nisimkute. Yani jioni nitakaporudi nisimkute. Vinginevyo achague mawili. Aondoke au afe kwa mshale wa sumu. Kwa sababu pale alikuwa analinda na mishale. Yeah. Afe kwa mshale wa sumu au aondoke. Hayo mambo mawili achague. Sasa muda huo anaongea kwa Kikurya, anataja pale na hilo tusi la Kikurya ambalo linaonyesha mwanamke ambaye hakutahiriwa. Basi yule mzee, ndugu mtangazaji, Baada ya kuwa amebwata pale maneno yake na hasira zake, kweli akaondoka. Alipoondoka pale na sisi tukawa pale, tukaendelea na shughuli zetu kama kawaida. Sasa nakumbuka siku hiyo jioni, ilikuwa mida, sio jioni, ilikuwa ni mida ya mchana, ilikuwa ni mida ya saa 9 nafikiri saa 10. Kuna nyumba moja nilienda kuchukua maziwa. Yaani waga tuna utaratibu wa kila jioni anapokuwa amekamua pale, yule jirani yetu yule wao walikuwa wanafuga ng'ombe. Kwa hivyo nilikuwa na utaratibu wa kila siku jioni, na ilikuwa ni bili ya maziwa. Tunaenda kuchukua pale maziwa kwa ajili ya chai ya asubuhi. Kwa hivyo fika hiyo mida, kwa sababu pia waga wamekamua, basi mimi nilikuwa nimeenda kuchukua maziwa. Sasa niliporudi kutoka kwenye maziwa, nikamkuta kijana wa huyo mzee Mniko, kijana wake alikuwa anaitwa Ezekieli. Nikamkuta pale nyumbani. Nilikuwa namfahamu kwa sababu muda mwingine alikuwa anakujaga pale bi mkubwa, kama kwa kuna shughuli shughuli za kufanya, kulima, kufanya nini, kulimia limia migomba na nini. Alikuwa anakuja pale anazifanya, bi mkubwa anampa hela, basi kwa tuko tumezoeana, pia tuko tunamfahamu pia ni mtoto wa mzee. Basi kwa nilivyotoka kuchukua maziwa nilimkuta pale akiwa anaongea na kina dada. Huyu dada shule hakuwepo, alikuwa huko chumbani kwake. Basi nilipofika pale nikamkuta yule jamaa anaongea pale, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ni mkubwa, alikuwa amenizidi, lakini ni mtu ambaye tulikuwa tunafahamiana. Kuna lugha zetu za ujana tulikuwa tunaongea, tunaelewana. Basi akawa anasema sasa nilivomkuta pale sasa akawa anawasimulia dada zangu kwamba huyu mzee Mniko kafa. Kwa hiyo kilichokuwa kimemleta pale ni kuangalia namna gani kama kuna pesa ambayo mzee Mniko alikuwa ameifanyia kazi kipindi fulani na alikuwa hajapewa kwa mwezi huu, alikuwa hajalipwa, basi tumpe ile pesa angalau ikamsaidie. Sasa dada alikuwa amemuuliza sababu za yule mzee kufa ni nini? Unaona? Kwa yule Ezekieli akaanza kusema kwamba huyu mzee huwa hana kazi tofauti na kuuza miwa. Yaani waga akitoka pale kwenye lindo hapo nyumbani kwenye lindo anaelekea zake kuuza miwa. Ndio biashara ambayo ukiondoa hiyo biashara ya ulinzi, ndio biashara ambayo ilikuwa inampatia kipato kwa ajili ya kula na familia yake. Basi sasa siku hiyo ametoka pale, alikuwa ameelekea kuchukua miwa yake kwa ajili ya biashara. Sasa huyu mzee akawa anasema, huyu kijana wake sasa, mtoto wa mzee akawa anasema kwamba kuna mashamba ambayo mzee wao anaendaga kuchukua miwa. Yale mashamba washamzoea, hata asipokuwa na hela yeye anaendaga tu kuchukua hata miwa ya mkopo, anauza, hatimaye akipata hela yake anarudishia pesa yao, yeye anabaki na ya kwake. Mashamba haya mzee alipoenda kuchukua miwa ni sehemu moja inaitwa Ronsoti. Chini huko, kwa watu wa Tarime watanielewa kwamba Tarime pale ukiwa unaenda Sirari sio lazima upitie mjini. Kuna njia ambayo inapita nje ya mji inaenda moja kwa moja Sirari. Lakini kama unataka kuingia ndani ya mji kuna njia nyingine pia inakuleta ndani ya mji. Sasa huyo mzee alienda kule inakopita barabara kwenda Sirari, kulikuwa kuna mashamba ya miwa huko nyuma huko. Basi akawa ameenda kuchukua kule miwa. Sasa huyu kijana akaendelea kusema kwa mujibu wa mashuhuda, yule mzee alipochukua ile miwa, baadaye sasa akawa amechukua miwa yake mizuri, ameifunga mabunda kadhaa, amejitwika, akawa anatoka mle mashambani, avuke sasa barabara aje huku upande ng'ambo ya pili huku Tarime ili aendelee na shughuli zake za kuuza miwa. Sasa alipopita barabarani, anasema kwa mujibu wa mashuhuda, kuna gari ambayo ilikuwa inatoka Sirari ikiwa ice, hiyo njia ya kutoka Sirari upande huo. Yule mzee unaambiwa sijui hakuona ile gari, sijui ilikuwaje, ile gari ilimpiga pale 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 akafariki, hakuweza kusimama, yani pale pale.
Akafariki.
Na mashuhuda wanasema ile gari hawakuiona, sijui ilitokea wapi. Yaani wanasema tu kwa sababu ile njia hakukuwa na miti, kwa hiyo barabara inaonekana tu, hata kama gari inakuja unaiona. Kwa hivyo
Kwa wakati gari inakuja haikuonekana.
wakati gari inakuja, kwa mujibu wa mashuhuda haikuonekana. Lakini kwa hiyo ilionekana wakati imeshamgonga yule mzee Mniko.
Imeonekana wakati mtu kashagongwa.
Kwa yule mzee akawa amelala pale, hakuweza kuamka, ndio kwa mwisho wa maisha yake pale. Sasa kijana akawa anaelezea kwa uchungu sana, ndio akawa amesema kama kuna hela ambayo ilikuwa imebaki ambayo mzee wake alifanyia kazi ambayo alikuwa anadai, basi tumpatie ili wakafanye misiba, kwa sababu hawakuwa na hela kwa wakati huo.
Na tegemeo lao ilikuwa ni mzee wao afanye kazi hapo na auze miwa ili maisha mengine yaendelee. Basi sasa dada kusikia ile kauli, kwa sababu pia na hela haikuwepo, ikabidi akamwambia basi sawa, haina shida, mimi nimekusikia, wewe nenda tu kwa sababu ni msiba na mimi nitajiandaa nije msibani, na chochote kitachopatikana mimi nitamueleza mama, mama atakiwasilisha, haina shida. Basi kesho yake sasa asubuhi, dada alidamka asubuhi na mapema kwenda kwa yule mama Bona niliyekuambia mwanzo, yule ambaye alikuwa ni keshia wao na kina mama. Ya, akawa nia na malengo aende kule amueleze kwanza hali ambayo tulikuwa tunapitia pale nyumbani yule mama Bona, kwa sababu alikuwa ni kama tulikuwa tunamuita kama mama mdogo fulani hivi. Japo tulikuwa tuna mama yetu mdogo pia alikuwa hapo hapo Tarime. Yeye alikuwa na shughuli zake. Ya, sasa huyu mama Bona pia kwa sababu tulikuwa tumemzoea, alikuwa ni mtu wetu wa karibu. Basi dada kutoka yale mazingira tu kwenda kule kwa mama Bona ni kama akili pia ilifunguka. Akaanza kumuuliza mama Bona ile hali tulikuwa tunapitia pale nyumbani, mambo sio mazuri. Baadaye akampigia mama sasa, akamueleza situation nzima ilivyokuwa, kwamba 1 2 3, namna tulivyo, huyu mfanyakazi anavyoendelea kutufanya hapo nyumbani. Yaani ni kama akili ilifunguka. Na wakati kipindi hicho yuko pale nyumbani, hayo mawazo hayakuwepo kabisa, ndugu mtangazaji. Basi mama akawa amesema atajitahidi haraka iwezekanavyo aje. Yaani kwa sababu pia kazi zilikuwa zinaendelea. Mama yangu alikuwa kwa wakati huo walikuwa Babati. Ya, wanafanya kazi huko Babati kwenye kampuni hiyo ya ujenzi, singependa kuitaja. Basi mama akasema Babati Manyara, mkoani Manyara.
Babati Manyara.
Basi mama akasema ngoja nitajitahidi haraka nifanye nini? Nije. Yaani nitajitahidi niwezekanavyo nifanye haraka nije. Lakini nimeongea na mama Bona, mama Bona kesho atakuja hapo nyumbani. Kwa hivyo asubuhi tu atakuja hapo nyumbani. Sasa ndugu mtangazaji, yule mama Bona alikuwa ni mlokole, ni mtu ambaye alikuwa anasali sana. Yaani hata kabla hilo tukio alikuwa akitutembelea tu pale nyumbani. Lazima tusali. Kabla hajaondoka lazima tusali. Tulikuwa tumeshaga mzoea kwa hivyo na tulikuwa tunaona ni hali ya kawaida tu. Basi yule mama Bona akamwambia dada, nitakuja tu, nitajitahidi, nitakuja, msiwe na shaka. Basi kweli kesho yake baada dada akawa amemweleza hiyo hali, kesho yake kweli mama Bona akawa amefika pale nyumbani. Na alipofika pale nyumbani tu alituita sebleni. Alipotuita sebleni, huyu dada wa kazi yeye akiwa chumbani amefanya nini? Yuko huko chumbani kwake, hakutoka. Basi nahisi mama Bona alielewa ile hali kwamba sasa huyu kwa sababu ndo anasababisha haya mambo, hata nikimwambia aje tusali atakataa. Basi mama Bona akatuita pale, tukaanza kusali sebleni. Tulivyosali, tulivyomaliza, baadaye kuna pesa akawa amempa pale dada, akamwambia chukueni yeye hapa hela, mama yenu ameniambia niwapatieni mpaka atakapokuja hivi karibuni, muongea naye, lakini amesema atakuja hivi karibuni. Basi mama Bona akawa ameondoka. Tuko pale nje, muda ambao mama Bona ameondoka, tukaanza kusikia kama kelele huku ndani, kama kuna mtu analia. Tukajiuliza ni nani huyu analia? Tukatoka, tukakimbilia ndani. Kufika ndani tukamkuta ni yule dada, na bahati nzuri yote tulikuwepo nje, yani mimi na wale dada zangu wawili. Tukamkuta ndani yule dada wa kazi analia, huyu Ashura. Sasa ndugu mtangazaji, yani analia macho na ule weupe wake aliokuwa nao amekuwa mwekundu, macho amekuwa mekundu kweli, yani yeye ukiangalia ngozi huku mpaka zimekuwa nyekundu. Basi kufika pale, kwa sababu dada yetu ndo alikuwa mkubwa, akamuuliza, Ashura umekuwaje? Mbona unalia? Nini kimekupata? Nini kimekusibu? Akaanza kusema unataka kuniua. Akaanza kuongea hivyo, unataka kuniua? Akamuuliza sasa dada yetu. Dada akamwambia nataka kukuua kwa sababu gani? Mbona macho yamekuwa hivyo? Akamwambia unataka kuniua? Wao ukumbuki wazazi wangu walikuambia nini? Akawa anamwambia sasa yule anamwambia dada yangu mkubwa. Sasa ndugu mtangazaji, labda nikurudishe nyuma kidogo. Unakumbuka siku ile ambapo wazazi wake walikuja, kuna yule mzee alikuwa anamwambia dada yetu kwamba itakapofika Ijumaa usifanye kama unavyofanyaga. Sasa nikaja kugundua kwamba dada yetu alikuwa ni mtu ambaye anaomba. Sasa Ijumaa sijajua wao kwa nini walichagua Ijumaa na wakati siku nyingine anaomba kama kawaida. Dada yetu kweli alielewa na alivyokuwa ametishwa, kwa sababu pia hakuwa na imani. Unajua pia ukitishwa tishwa na hawa watu hakuwa na imani hiyo, na hisi naye akaogopa. Kweli kumbe ilikuwa ni yeye anaomba. Sasa kumbe Ijumaa siku hiyo inaonekana waga wana mambo yao. Inaonekana siku hiyo angeomba Yalikuwa yanawazuia wao kutekeleza majukumu yao ya kawaida. Basi na kweli dada kwa sababu alikuwa ni mwoga hakuweza kuomba. Sasa ndio huyu dada Ashura akawa anamwambia, kwani haukumbuki babangu alivyokuja alikuambia nini? Akawa anamkumbushia. Sasa dada akasema nakumbuka. Akamwambia sasa kama unakumbuka umefanya nini? Sasa kumbe pale tulivyoomba na mama Bona yeye hakupenda. Unaona? Na ilikuwa inamuumiza. Yaani hiyo kidogo impelekee yeye kufa inavyoonekana yeye. Basi dada akamwambia basi nisamee, sitarudia tena kwa sababu mimi sikuelewa. Mimi nilielewa tu labda ni mimi kwa sehemu yangu, lakini kama ndivyo tumeomba wote na sikuelewa kama itakugharimu wewe kiasi hiki.
Kwa nyumbani mlikuwa mkiishi na jini kwa tafsiri hiyo.
Kwa tafsiri hiyo tulikuwa tunaishi na jini, kwa sababu baadaye nikaja kugundua, ndugu mtangazaji, yule hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa ni jini. Basi hiyo hali baadaye dada akaomba msamaha. Alipoomba pale msamaha akamwambia nimekusikia na nimekusamehe na usirudie tena. Yaani siku utakaporudia basi ndio itakuwa mwisho wa uhai wa maisha yako, usirudie tena. Basi tukakaa na ile hali pale. Bahati nzuri nakumbuka azikupita kama siku mbili mama akawa amekuja. Mama alikuja pale siku hiyo, nakumbuka alivyofika na kipindi hicho ndugu mtangazaji ilikuwa ni mwaka sasa 2001 huo. Yaani tumeshatoka sasa mwaka 2012, likizo ya mwezi wa 12 imeisha, tuko mwezi 2001 ambapo sasa mimi nimeanza kwenda shule. Nakumbuka sasa siku hiyo nimetoka shule nikamkuta mama pale. Mamangu alikuwa akisafiri akirudi, alikuwa ananipenda na nilikuwa napenda kwa sababu kila alipokuwa akisafiri akirudi ananiletea viatu vipya yeye. Kwa nilikuwa napenda. Kwa siku nilivyokuja nikamkuta na viatu vipya akaniletea, nilifurahi. Basi usiku ulipofika usiku, mama akatuita wote sebleni, wote pamoja na huyo Ashura, tukiwa pale sebleni. Mama akaanza kusema mimi nimepata taarifa za hapa, na akamtaja sasa dadangu mkubwa. Alivyokuja akanipigia simu alinieleza namna hali yote ya hapa nyumbani ilivyo. Akamwambia sasa dada Ashura, akamwambia hebu naomba uniambie, usinifiche kitu kwa sababu mimi ninaelewa. Wewe ina maana wazazi wako wakitaka kuja hapa nyumbani lazima waje na masharti. Hapa ni nyumbani kwangu na ni kwa nini unakuja na masharti? Hebu naomba uniambie, wazazi wako wewe wakitaka kuja hapa nyumbani lazima waje na masharti? Yule dada Ashura alijibu kwa kiburi akasema ndio. Mama akamwambia ndio, Sasa ni kwa nini hayo masharti yaumize wanangu? Kwa nini asikuumize wewe? Unaona? Basi akaendelea pale kukaa. Kuna maswali mama alikuwa anamuuliza pale, lakini anajibu kwa kiburi. Mama akamwambia hivi, siku hiyo hiyo usiku akamwambia panga nguo zako, kesho nikurudishe kwenu Singida. Kwa sababu pia nimeshaongea na babao na hawa, nimemueleza hali halisi namna ilivyo, kwa sababu pia yule mama Bona alinieleza kila kitu cha hapa. Naomba upange nguo zako, kesho nikurudishe kwenu Singida. Basi tulipomaliza pale kile kikao, kila mtu alielekea kulala huko chumbani kwake. Asubuhi ilipofika kama kawaida, yule dada alipanga nguo zake kabla hata mimi ya kwenda shule. Dada alipanga nguo zake pale asubuhi, mama akawa ametoka pale, kwa sababu mama alikuwa anasema nina haraka, yani napaswa nifanye haraka iwezekanavyo nimrudishe huyu ili mimi nipitie nikitoka Singida nirudi Babati kazini kwa sababu sina muda wa kukaa hapa. Basi kuna kiasi cha pesa pale mama akawa amempa dada yetu mkubwa. Sasa kuna kauli yule dada aliongea pale, dada Ashura. Kuna kauli aliongea akasema, huyo msichana wa kazi kabla hajaondoka akasema nitarudi.
Huyo msichana wa kazi.
Aliongea tu hivyo. Akasema nitarudi kwa jeuri na kwa ubabe. Akasema nitarudi. Basi mimi sikuichukulia sana nani, nikasema si labda ipo siku anaweza akaja kututembelea kama mtu ambaye tumekaa naye tu vizuri, hakuwa na shida, japo alikuwa nayo matatizo yake ya kama ushirikina na nini. Basi mimi sikuijali ile kauli, ndugu mtangazaji. Siku hiyo mama kweli akaondoka naye. Na kipindi hicho ndugu mtangazaji, ilikuwa ni ukitaka kupita, kwa sababu yeye mama alisema anampeleka Singida, anapitia Arusha. Sasa kwa kipindi kile mimi nilikuwa mdogo sijui, lakini kwa baadaye nilipokuja kwa kuwa ikawa kwamba kwa Tanzania magari mengi yalikuwa yanapitia Kenya. Yaani walikuwa wakitaka kwenda Arusha au Dar es Salaam wanapitia Kenya, wanapitia Nairobi, Afu ndo wanapita huko sasa, wanazunguka wana Arusha, mwisho wa siku wanaenda Dar es Salaam kutoka Tarime.
Kutoka Tarime.
Sasa navyosikia huku kwetu Singida huku na barabara yanasemekana zilikuwa mbovu wakati huo. Mlima pale ni Sekenke, ilikuwa ni barabara sio gari, magari hayapiti. Kwa hivyo kipindi hicho kwa kuna yale magari ambayo yanapitia Kenya, yanapitia tu pale Tarime, Matakrim, Tofik, yanapitia pale yanaenda Arusha, mwisho wa siku mpaka Dar es Salaam, wanaenda Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio safari zilikuwa hivyo. Kwa mama akawa ameondoka, na dada ya Ashura, dada wa kazi, lakini yule dada alikuwa amesema nitarudi. Basi mama akamwambia pale dada kwamba nimemwambia mama yenu mdogo atakuja hapa atakaa na nyinyi kwa hizi siku chache ambazo mimi nitakuwa sipo. Kwa hiyo kwa sababu pia atakuwa kama akitoka hapa anaenda kwa shughuli zake, atakuwa anatokea hapa nyumbani. Lakini nimempigia simu nikamwambia atakuja hapa. Kwa mama yetu mdogo pia alikuwa anakaa pale Tarime. Alikuwa anafanya shughuli zake pale. Sasa kwa kipindi kile pia kwa sababu alikuwa hajaolewa, alikuwepo tu. Mama akawa amemwomba aje akae pale na sisi ili atuangalie. Basi akawa huyo dada wa kazi akawa ameenda, akawa amerudishwa Singida. Baadaye baada kama siku mbili mama alipiga simu. Kwa hiyo baada ya kupiga simu akaongea na mama yetu mdogo pamoja na dada, akawa amemwambia mimi nilimpeleka mpaka Singida nikamfikisha. Baadaye nikawa nimemwambia utafika kwenu, akasema nitafika. Kwa hiyo nikawa nimemwacha hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tumeachania hapo stendi, mimi nikarudi zangu Babati kazini. Kwa hiyo nikawa nimemwacha. Kwa hiyo ndio tulikuwa tumemalizana hivyo. Basi ndugu mtangazaji, baadaye maisha yaliendelea baada ya yule mfanyakazi kuondoka pale nyumbani, maisha yakawa yameendelea. Sasa siku moja nakumbuka, siku moja mimi nilikuwa sana ni mtundu mtundu. Nilikuwa naenda kucheza mpira na rafiki zangu. Yaani nikitoka shule ile jioni nabadilisha nguo zangu sare za shule naenda kucheza mpira. Basi nakumbuka siku moja nimeenda kucheza mpira. Hiyo siku ilikuwa ni Jumatano. Na Jumatano Alhamisi shuleni ilikuwa ni usafi, siku ya ukaguzi. Ya. Sasa siku hiyo nilikuwa nimechelewa kufua. Yaani nimecheza mpira mpaka nimechelewa kufua uniform. Uniform nilikuwa nazo mbili. Kaptula mbili, mashati mawili. Sasa shati moja lilikuwa na muhuri wa shule, afu lingine halina muhuri wa shule. Ile ambayo ilikuwa na muhuri wa shule nilikuwa nalivaa siku za ukaguzi. Maana ulipokutwa umevaa shati haina muhuri wa shule, ulikuwa unakula bakora za kutosha. Basi sasa shati ambalo lilikuwa na muhuri wa shule ndo lilikuwa chafu. Alafu mimi nimecheza sijafua, hata nimesahau kufua kwa sababu tu ya utundu na ukorofi. Sasa niliporudi nyumbani nikawaza. Sasa nikasema nikivaa hii shati ambayo halina muhuri wa shule, kesho nitachapika mpaka nitakoma. Kwa hiyo nikaachana nalo. Kwa hiyo siku hiyo nikachukua, na socks pia zilikuwa chafu. Tulikuwa tunavaa zile socks za pundamilia. Kwa hiyo nikachukua socks zangu, nikachukua pamoja na ile shati, nikaenda kuyafua kule bafuni. Kwa hiyo nimefua bafuni kule, nimefua, nikawa nimemaliza pale. Kwa hivyo ilikuwa usiku huyo, kwa sababu nimecheza mpira nimerudi nyumbani usiku kuelekea saa 1.
Ilikuwa usiku.
Basi nilipomaliza kufua zile nguo zangu, nikazikunguta sana. Baadaye nikaenda nikainyoosha na usiku, nikainyoosha usiku na pasi ili kukausha yale maji. Nikainyoosha. Baadaye kuna sehemu nilikuwa nimetundika ili angalau hata kama asubuhi nikiamka bado ikiwa mbichi nimalizie malizie na pasi ili ikauke, kwa sababu nilikuwa nimechelewa. Sasa ile namna nilivyokuwa nafua usiku, mama mdogo hakupenda. Mama mdogo aliniita akaniambia, wewe unafua vipi usiku? Kwa nini unafua usiku? Hujui kama kufua usiku sio vizuri? Mimi sikuelewa kipindi hicho. Basi mama mdogo kwa sababu pia hakuwaga mkali, alikuwa ni mpole tu. Dada ndo akamwambia huyu hutamuweza huyu. Yaani huyu anawezana na mama yake huyu. Unaona? Wewe ngoja mama yake aje tutamueleza ndo atamtambua vizuri. Basi askweli usiku huo mimi kwa sababu pia nilikuwa najisomea somea usiku huo, sikutaka kukaa sebuleni. Kwa hiyo nikatoka zangu nikakaa pale chumbani kwangu, nikakaa nikatulia. Kweli usiku huo mimi nikawa nimeingia kulala. Nimeingia kulala pale, ndugu mtangazaji, na dada zangu pia baadaye pia nahisi waliingia kulala huko kwa sababu mimi sikuwa nani, kwa sababu mimi nilikuwa chumbani kwangu. Sasa asubuhi ilipofika mida kama ya saa alfajiri saa 10, dada alikuja kunigongea. Kong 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 kong, akawa ananiita akaniambia amka amka. Nilivyoamka kwa sababu nilikuwa bado sijaangalia chini, ile nakanyaga tu chini, nimeshuka kitandani, nakutana na maji. Maji yamejaa nyumba, yani maji yamejaa nyumba kiasi kwamba mimi yalinifikia kwenye magoti kwa kipindi kile nilipokuwa mtoto. Nilikuwa mwaka 2011 nilikuwa kama na miaka 15.
Nikasema haya maji yametoka wapi? Nikaenda nikafungua mlango. Mlango si unajua maji yakiwa ndani kwa hiyo unafunguka kwa shida. Kwa hiyo nikaufungua mlango, nikamuuliza dada, haya maji yametoka wapi?
Ilikuwa ni nyumba nzima au chumba chako?
Nyumba nzima imejaa maji. Nikamuuliza haya maji yametoka wapi? Dada akaniambia na sisi hatuelewi. Sasa niliwakuta pale wao wakiwa wanajadiliana, mama mdogo pamoja na dada zangu hao wawili. Wakawa wanaulizana, haya maji yalitoka wapi? Sasa mimi nilivyoamka mama mdogo akaniuliza, kwani wewe jana kipindi unafua kufunga mabomba? Nikamwambia mama mdogo, mimi si nilifunga mabomba, kwani kipindi kile mpaka unaniuliza kwamba ulivyokuwa unaniuliza kwamba nafua vipi usiku kwamba ni vibaya, mbona mimi nilifunga mabomba yangu tu kule ndani bafuni, nikawa nimeondoka, mimi nikarudi chumbani. Lakini nikamwambia, lakini hata kama mabomba angekuwa anatoa maji kipindi nyinyi mnatoka sebuleni mnaenda vyumbani, si mungesikia pale, mungeyafunga. Mama mdogo akaanza kushangaa. Ile hali haikuwa ya kawaida. Na muda huo sasa wamefunga mabomba. Sasa mama mdogo nilipomuuliza pale mama mdogo, dada akaniambia kwamba wamekuta mabomba ya kule jikoni yanatoa maji. Walipokuja hapa bafuni na chooni mabomba yanatoa maji kwa sababu ile nyumba ilikuwa ni self container. Cha kushangaza mpaka muda huo chumba cha mama kule pia kinatoa maji, na hiyo ndo hali ambayo tushangaza zaidi, tukasema bora hata angekuwa anatoa huku ya huku hivi kwetu tungejua hatujafunga. Lakini mama kule ndani kaingia kafungua mabomba yanatoa maji. Maji yanatoka nyumba nzima. Ikawa ni kila mtu ni mtihani. Mama mdogo akasema, akamwambia sister, hebu lete funguo. Akachukua ile funguo kwenye chumba cha mama, akaenda akafungua, akafunga yale maji kule. Sasa maji yamefika magotini kwangu. Na maana kwa kina dada yalikuwa ni mengi, yanafika humu kwenye chini ya magoti kwa chini humu. Ile hali ilikuwa ni ya kutisha ndugu mtangazaji, kila mtu alibaki anashangaa. Kwa sababu nilikuwa mara ya kwanza mimi kuona ile hali, kwanza niliogopa. Alafu ilikuwa ni usiku, inatisha. Alafu ukizingatia pale dada zangu walikuwa ni wenyewe. Alafu kipindi hicho hatuna mlinzi, mlinzi kaisha kufa. Tukabaki tunashangaa. Basi tukaanza kutoa yale maji, tunang'ang'ana, tunatoa yale maji, na sijajua ni kwa kuna hali gani, kwa sababu kama maji tu yamejaa ndani, na maana hata kwenye milango angekuwa anapita chini anatoka nje. Lakini haikuwa hivyo.
Kwa hiyo nje ya nyumba maji hayatoki.
Nje ya nyumba maji hayatoki.
Maji yamejaa tu ndani ya nyumba.
Maji yamejaa tu ndani ya nyumba.
Na hata chini ya milango maji hayapiti.
Maji hayapiti. Kwa hiyo ndani inaonekana yalipita, mimi mpaka kuingia chumbani kwangu inaonekana yalipita kwa chini, yakawa yanajaa ndani. Basi ikabidi tuanze kutoa yale maji pale. Tumetoa maji, tumetoa maji, tumetoa maji. Mimi mpaka viatu vyangu vya shule vililoa. Sasa kwa sababu vilikuwa ni viatu fulani hivi nilivining'iniza tu hivi, yale maji yakamwagika, ikabidi nivae tu, sikuwa na namna. Mpaka asubuhi mimi naenda shule, ni maji kina dada wanatoa pale maji hayajaisha. Mimi ikabidi nikimbie shuleni.
Na msikilizaji, unaweza kuvuta picha hapo kwamba nyumba imejaa maji ndani, lakini hata kupenya chini ya mlango na kutoka nje maji hayatoki, lakini ndani hadi kwenye magoti huko, lakini nje ni kukavu kabisa. Hii ni Sitosahau, tunaye hapa Lwanda Magere maarufu kama ambavyo tumepata kufahamu wakati tunaanza kipindi hiki, na kuna mengi pia ya kuweza kusikia kutoka kwake katika simulizi yale ambayo umepitia kwenye maisha yake. Mimi ni Michael Noel, kwa leo basi tuishie hapa na tutakutana tena Jumapili na ijayo panapo majaliwa. Majaliwa. Majaliwa.